Wakati sasa mzuri sana siku ya leo ambayo naendelea nanyi. Leo nitawasomea neno la Mungu. Nataka kuwafundisha kidogo tu kwa sababu Mungu amezungumza nawe kuwa umeanza vizuri. Sasa lazima nikwambie jinsi utakavyoanza kwenda kuanzia sasa. Sasa ningependa tusome haya maandiko mstari wa kwanza hadi wa 7 wa sura ya Wafalme wa Pili sura ya 6. Vizuri ni kuchanganya namna hiyo, utakumbuka. Twende pale Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nataka usome taratibu kufuatana na ninavyoongea. Mara kwa mara huwa Mungu anakuongoza kufanya kitu fulani, anamtumia nabii kukuongoza njia. Lakini mara nyingi huwa tunafika mahali tunamsahau nabii, tunataka kwenda peke yetu. Kama mtoto. Sisi ambao tumezaa watoto tunaelewa. Unajua kabisa ya kuwa mtoto wakati yuko mdogo anapokuwa, kuna wakati mnavuka barabara, kashatangulia katikati ya watu wawili watatu, kapenya umuoni, unasema fulani yuko wapi? Yumo katikati ya watu. Huyo ameshaenda kabisa, kamwacha mzazi nyuma. Kwa hiyo akitokea ameanguka, ndo anarudi analia, makamasi, machozi yote yanamtoka. Then tunachofanya ni kumfuta tu na kumwambia kwa nini umefanya hivyo. Kuna aina nyingine ya watoto pia ambao katika kutembea hawataki kumwacha mzazi. Wapo watoto wa namna hii. Kama umejifunza, wapo watoto wa namna hii. Hata ukimwambia nenda pale, anakuambia twende, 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 lete mkono, anakuvuta, mama twende, baba twende. Hataki kukuacha. Watoto hao ndio watoto wazuri kiroho. Watoto wa namna hiyo watafanikiwa katika mambo mengi mno katika ulimwengu kama huu wa kiroho. Sasa naleta hiyo picha. Huduma hii katika hema hili hapa, tulivyoanza sivyo tulivyo leo. Tulivyoanza, ujumbe Mungu aliotupa mmoja tu ulikuwa mkubwa, kwamba funguka, unafunguka, unaenda kwenye shughuli zako. Lakini tulivyo leo, wengi mmefunguka. Sasa ukishafunguka, ni nini zaidi unatakiwa kufanya? Lazima umjue Mungu zaidi. Kwa hiyo inabidi niweke vitu vingi moyoni mwako ili katika kule kufunguka usije ukapokonywa na adui njiani ulivyofunguka. Kwa hiyo sasa hivi unapokuja katika huduma utashuhudia wengine wanaokuja wakiambiwa funguka, lakini wanaweza wakawa na msimamo au wasiwe na msimamo. Lakini wewe ambao umedumu muda mrefu unajua tu kwamba umekuwa na msimamo imara. Na mimi kazi yangu ni kuendelea kupigilia misumari ule muujiza wowote unaoendelea kuupokea ili usipokonywe na adui mahali popote unapokuwa njiani. Kwa sababu maadui wako wengi. Hata mtoto ukimpa kitu kizuri kabisa, akikishika namna hii, akishakimbia nje ya mlango wa nyumba akakutana na watoto wengine, kitu cha kwanza tegemea atapokonywa. Na anaweza kurudi analia, akasema ameninyang'anya. Kwa hiyo na ninyi pia ni hivyo hivyo. Na katika kuanza kwetu, wengine waliondoka wakiwa wanajua neno funguka tu, hawajui zaidi ya hapo, hawajui hata kutunza hilo neno funguka liendelee kudumu na wao. Kwa hiyo wakaenda na wao wakiwaambia watu funguka, lakini ameishia hapo hapo. Funguka kama vile robot. Funguka, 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 robot hiyo, funguka. Hamna zaidi ya hapo. Hajui jinsi ya kufanya zaidi ya hapo. Na mtoto mdogo mara zote anapoanza kuongea, anajifunza kuongea, kuna maneno anayajua. Tete, tate, tate, ndio asante. Tate, tate. Mdogo, lakini akishafikisha miaka 7 bado anasema tate.
Miaka 7. Mama nyonyo, tate, miaka 7. Akishafikisha miaka 12, tate, tate, mama nyonyo, tate. Akishafikisha miaka 20, tate, mama, tate, nyonyo. Tunasema mtoto labda yule ana mtindio wa akili. Tunaenda wote vizuri? Na wanawafundisha vitu vyenye akili siku ya leo kwa sababu mmeanza vizuri. Kwa hiyo nanyi pia kadhalika mmekuwa. Ninyi watumishi ambao mnaendelea kuwa na huduma, lazima muonyeshe hiyo dalili ya kukua kwenu. Hamwezi mpaka sasa muwe mko tu tate tate. Lazima muanze kuongea vitu vyenye akili zaidi ya tate. Na ili muongee vitu vyenye ufahamu na akili, lazima muende na nabii, msimuache katika kukimbia kwenu. Sio mnamwacha mnasema tu uko mbele, mimi nina upako zaidi. Hiyo ndio tate. Baadaye utabaki tu tate, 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 tate. Robot. Sababu umemwacha atakaye kuambia neno lingine, sema asante. Wewe utakazana tu tate. Yeye ndo anajua lugha, anakuambia sema asante. Ndio sasa baadaye unaanza kusema asante, anakuambia umekuwa. Hapa kuna the most phenomenon story katika Biblia ambayo nataka kuwasomea, ambayo wengi hawajaijua kama ninavyotaka kuieleza, sababu huu ni ufunuo wa kinabii. Wengi wameisoma tu kama hadithi basi, lakini hapa nitakachokueleza hapa kitakublow mind, kitakushangaza. Nabii Elisha, sema Elisha. Some of these guys, big sharks. Nabii Elia, Mheshimiwa Nabii Elia. Then kuna Mheshimiwa Nabii Elisha. Nilipokuwa Israel nilipata nafasi ya kutembelea nyumbani kwa Mheshimiwa Nabii Elia. Nyumbani kwake alipokuwa anaishi kabisa. Utaona kwenye video. Kwa hiyo nikafika pale nikawaambia watu waliokuwa nami katika msafara wetu wa kutembelea kwenda Israel, nikawaambia tusiende sehemu nyingine kwa siku ya leo, acha siku ishe. Natamani kukaa tu nyumbani kwa Elia siku nzima muda uliobaki. Kwa hiyo pako karibu na baharini, alafu pana mlima Karmeli kwa juu yake. Mlima Karmeli mnaelewa wengine historia yake. Kwa hiyo nilibaki pale, nikala chakula cha mchana, nikakaa, nikaingia kwenye ile pango la Elia, nikatoka, nikasema nimekuja kwa Mheshimiwa Elia, nimetembea siku ya leo, wacha nikae hapa siku nzima. Kwa hiyo watu wote walingoja pamoja nami, hatukuweza kuendelea. Hapo ambapo nabii aliamua kubaki nyumbani kwa Mheshimiwa Elia, Elia Mtishbi. Sasa leo nataka kuongea habari ya Elisha. Elisha baada ya Elia. Elisha alimfuata Elia. Wangapi mnaelewa kwamba Elisha alimfuata Elia? Nakumbuka kuna miaka fulani niliwahi kuwafundisha, na huenda mmeendelea kusoma wenyewe kwenye Biblia, ya kuwa Elia alikuwa anaenda sehemu nne tofauti, na Elisha kama mtumishi wake alisema sita kuacha. Nataka tufuatane wote kwa pamoja. Ukipitwa hapa na nimekutamkia umeanza vizuri, na maana hatua yako ya pili haitakuwa nzuri. Elisha alimwambiaje Elia? Sita kuacha kama roho yako ishivyo, nitakwenda pamoja nawe. Nao mtumishi wa namna hiyo ni mtumishi mwenye nidhamu ya hali ya juu katika utumishi, na atafanikiwa katika kila kitu. Yaani hawezi kufanya jambo la kumshangaza bosi wake, ndio maana yake. Sijui kama mnanielewa. Never surprise your boss. You Neno kubwa utalijua hata miaka 10 ijayo, usijali, silitafsiri kabisa. Ishi tu, utakuja kulifahamu hekima yake baadaye. Lakini unaona kuna mtu mwingine hapa kati ya watumishi, nikimpa nafasi angetaka kunisurprise hapa. Angetaka kusimama hapa ashike mic afanye miujiza yake ajabu ajabu ili tu anishangaze. Unishangaze mimi, unatakiwa kumshangaza Mungu aliyekuita kama anaweza kushangaa, sio mimi. Mimi nilianza hiyo, nimo naendelea. Kazi yangu ikiisha, nimemaliza dunia, mambo yangu yamekaa vizuri. Lakini wewe huwezi kunisurprise mimi. Huwezi kuumba kitu kipya nikakishangaa. Kwa sababu I was there before you. Nilikuwepo kabla ya wewe. Ukiwa unateswa na dunia, I was there tayari katika ulingo. Sivyo? Sivyo? Kwa hiyo unaponyenyekea ni kwa faida ya Elia alimwambia Elisha, baki hapa Gilgal, usinifuate. Elisha alimwambiaje bosi wake Elia? Sikuachi. Kama roho yako ishivyo, nitakufuata. Wakafika kituo cha pili kilikuwa kinaitwa Betheli. Walipofika pale, Elia akamwambia tena Elisha kwamba baki hapa. Akamwambia sikuachi, tutaenda pamoja. Wakafika kituo cha tatu, Jericho. Akamwambia hivyo hivyo, akamwambia sikuachi. Kituo cha nne, Jordan. Wakavuka na ndipo akamkabidhi upako halisi. Kuna faida ya kwenda na nabii. Sasa Elisha alipobaki peke yake sasa katika kutenda kazi, Biblia inasema alifanya miujiza mara mbili ya nane ya Elia. Kwa maneno mengine, tafsiri ya Biblia ni kwamba hamna Elisha bila Elia. Kwa maneno mengine, huwezi kuwa Elisha kabla Elia hajaondoka. Tafsiri hiyo. Kwa sababu miujiza aliyofanya Elia ilikuwa ni miujiza 16 tu. 16 tu ambayo Elia aliifanya mikubwa katika maisha yake, lakini Elisha alifanya miujiza 32. Na miujiza hiyo 32 ya kuifanya machoni kwa nani? Kwa Elia, ili amsurprise, amblow. Aliifanya kwa faida yake na Mungu. Hiyo ndio faida ya kupokea upako unaofanya maajabu. Sasa Elisha akafika mahali akakuta wana wa manabii, wana wa manabii, watu ambao walikuwa wamejifunza tangu Elia mpaka kwake. Kwa hiyo walikuwa wanamuogopa Elisha, walijua amepokea upako mara mbili kutoka kwa nani? Na ninyi ndivyo watu watakavyowaogopa na wanavyowaogopa wakijua ninyi mmekuwa chini ya GeorDavie, lazima watu watakuwa wana hofu juu yenu. Kokote mtakakokuwa, si lazima watumishi, yani kila muumini hapa, yeyote yule, popote utakapokuwa. Kwa hiyo wale wana wa manabii walikuwa wanakaa pamoja na Elisha. Wakakaa pamoja na Elisha wakati fulani, wakafika mahali sasa ambapo na wao wanataka kuonyesha kazi zao. Hasa hapa ndipo somo langu lilipo, unisikilize. Walipotaka kuonyesha kazi zao, wakataka kujenga. Walipotaka kujenga, ikawa hawana vitu vya kufanyia kazi. Kwa hiyo wakahitaji kutoka kwa nani? Elisha awasaidie mawazo. Niseme hivi, hawakuwa na tamaa za kibinadamu. To start with, hawakuwa na tamaa za kibinadamu. Unajua tamaa za kibinadamu ni zipi? Pesa. Sawa? Waliona jinsi watu wanavyojaa wanaenda nyumbani kwa Elisha, anawatatulia mahitaji, wanafunguka, wanapona, wakawa wanamtazama, wakataka na wao kuwa kama yeye. Lakini mtu wa Mungu alikuwa na busara sana, aliwaambia sawa, wakati wenu na nyinyi umefika. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Tusome sasa lile neno.
Wafalme wa Pili Mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Ndio. Kisha wana wa manabii wakamwambia nani? Sikiliza sasa wanachomwambia. Twende.
angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Umeona? Yaani ni nabii unapata fungu kubwa, tunaomba na sisi kidogo tupate kidogo sehemu yetu kwingine kwingine huko. Hiyo ndio tafsiri yake. Yaani mambo yaliyopo leo ni yale yale yaliyokuwepo. Endelea.
Mstari wa 2, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
Kila mtu mti mmoja. Unaweza kutafsiri mti mmoja vitu vingi tafsiri yake. Maana yake mti mmoja unaweza ukawa kila mtu, mti ni ishara ya territory, himaya. Kila mtu akatwae himaya yake moja. Yaani kama ni huduma yake, kama ni kanisa tawi, au kama ni nyumba yake binafsi ya kujenga. Kila mtu akatwae mti mmoja. Endelea.
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Ili tujifanyie huko mahali pa nini? Umeona tafsiri niliyokupa inaendana haiendani? Mahali pa kukaa na sisi tu relax, kwa sababu hatuwezi kuwa chini yako hapa, kwa sababu hapa wewe ndio boss. Endelea mbele.
Akajibu,
Sikiliza sasa nabii anavyojibu.
haya.
Kwanza wana wa manabii ndio wanamuomba idhini. Tuko wote mpaka hapo? Nabii, unaona maneno ambayo wana wa manabii wameyatumia mpaka hapo tulipofikia mstari huo? Ni machache au mengi? Mengi. Lakini angalia nabii atakavyojibu, hana maneno mengi. Nabii wa kweli siku zote ni maneno machache, kazi kubwa. Hana maneno mengi. Wamejieleza kirefu, wametumia huenda karatasi na karatasi, wamekaa vikao na shauri, tutamwendeaje nabii? Tutakabilianaje naye tumueleze tatizo hili? Atusikilize tu angalau kidogo. Angalia anachojibu.
Akajibu, haya, nendeni.
Ehe. Bas. Nabii amejibu, haya, nendeni. Kamaliza. Endelea mbele.
Mstari wa 3, mmoja wao akasema,
Ehe. Mmoja wao, mmoja wa nani? Wa wana wa manabii, yani ndio huyo mmoja aliyepata hekima katikati yao. Huenda wengine walishaanza kwenda, akawaambia ngojeni ngojeni kidogo. Ehe. Akasemaje?
uwe radhi basi na kusihi.
Rudia tena taratibu, kwa sababu ni ombi, huwezi kuongea kama unamlazimisha, unampa order nabii. Rudia tena.
Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi, uende pamoja na watumishi wako.
Ehe. Ehe. Ndio, umesikia? Uwe radhi basi na kusihi nabii, uende pamoja na watumishi wako. Yaani tusiende peke yetu, tunaomba njoo na sisi, twende na sisi Yordani, ukaangalie tunavyoanzisha huduma, ukaangalie tunavyokata miti ile ya kujenga, ukaangalie tunavyopata utajiri, tunavyofanikiwa katika hatua hadi hatua, na mkono wako wa baraka uwe juu yetu muda wote. Powerful. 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 Lakini wengine wangeshachomoka tayari, kila mtu akaturuhusu hao mguu. Lakini mmoja kati yao anaongea neno la hekima. Angalia nabii anajibu nalo, anajibu tena maneno. Angalia, umeona alivyoongea maneno mengi huyo mmoja. Huyo mmoja umeona alivyoongea maneno mengi. Angalia, mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi. Kwa sababu kwanza anamsihi, sio hata kuomba ile ya kawaida. Kwa sababu huwezi kumpiga oda nabii. Ndio kawaida. Yani hiyo ndio, yani inamaanisha unaipiga oda serikali, ndio maana yake.
Sasa unampiga oda msemaji. Kwa akasema nakusihi. Alafu anamalizia anasema uende pamoja na watumishi wako. Soma anavyojibu.
Akajibu,
Sikiliza neno la nabii anavyojibu, sio maneno mengi namna hiyo. Twende.
nitakwenda.
Basi. Nabii hajaongea maneno mengi. Mwanzo alisema haya, nendeni. Sasa anasema nitakwenda. Hakuanza kuongea maneno mengi. Imo faida katika kwenda na nabii. Faida ya kwenda na nabii sio ya nabii, ni ya kwako peke yako, sio ya nabii. Sio ya nabii. Sio ya nabii. In fact, watu wanafikiri labda nabii anapata faida fulani katika kwenda na wewe. Hapana, faida ni ya kwako peke yako. In fact, napataga barua, emails, vitu vingi kutoka sehemu mbalimbali, yani wanaandika makaratasi ya mabarua kutoka nchini, nje ya nchi Afrika na nchi za Ulaya, Marekani. Wanakiri, wanasema ulipotembea kwetu umetamka neno la kinabii, ukanitamkia unabii, mambo yangu super kabisa. Lakini mimi ninachoambulia ni ile karatasi tu naliweka kwenye file. Hajanitumia hela wala nini. Kwa hiyo sio faida kwangu, ni faida kwako. Alafu hapo hapo chini anasema pamoja na hayo yote naomba uniombee tena mahitaji haya. Anayamwaga pale chini. Kwa hiyo si faida unapoenda na nabii, sio faida ya nabii. Ni faida yako. Ni faida yako kabisa, 100%. Wewe muumini na wewe mtumishi, ni faida yako. Unapomwacha nabii nyuma, sio kwa hasara ya nabii, ni kwa hasara yako peke yako. Ngoja nikueleze. Ukifanikiwa watu watasema hongera, hamna maneno zaidi hapo. Ukifeli watasema pole, sorry, basi. Lakini hawataingia kula vitu ulivyofanikiwa, ni vya kwako. Na ukilia unalia peke yako. Lakini wale uliowakaribisha waende pamoja nawe, ukifanikiwa watatoa hata mali zao kukusaidia kama ilikuwa mahali umekwama, ili upige hatua. Kwa sababu wale umeenda pamoja nao hukuacha. Dunia mfumo wake ndivyo ulivyo. Na wewe mwanangurumo hapa au mtumishi ulioko hapa, unapomwacha nabii nyuma ukaenda ukafikiri umefanikiwa kwa kitambo, ni kwa muda mfupi. Maandiko yako mengi yanayosapoti neno hilo ninaloongea, lakini hasara ni kubwa zaidi. Angalia sasa, wanaanza kuondoka. Twende soma pale uone faida ya kuwa na nabii sasa.
Mstari wa 4. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani, wakakata miti.
Ndio wakafanya ile kazi waliokuwa wameomba ruhusa, na nabii yuko pamoja nao, yeye akati mti anawaangalia. Si waliomba aende pamoja nao? Lakini hekima yake ya kuwa ni nabii ni zaidi ya kila utajiri duniani. Ni ulinzi tosha. Unataka kuamini? Soma pale, endelea.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Chuma cha shoka kikaangukia kwenye maji. Sababu Jordan ni mto. Kikatumbukia kwenye maji. Yaani katika kukata ule mti namna hii, chuma kikaangukia Kwenye maji. Endelea.
Akalia.
Akalia. Unaona hawa watu wanaondoka namna hiyo peke yao, wakimwacha nabii huwa wanalia. Lakini kwa kuwa hawako na nabii hamna anayejibu. Ila wale wanaoenda na nabii kuna jibu linakuja nyuma. Hata wewe ukiwa muumini, jibu litakuja nyuma yako na litakufuata tu, utajua Mungu yuko pamoja nao. Ehe.
Akasema.
Akalia.
Akalia. Akasema.
Akasemaje wakati analia?
Ole wangu.
Sasa kumbuka haya ni maneno yameandikwa, lakini kumbuka hapo analia. Kwa haya maneno tungetaka kuyasoma kiusahihi, inabidi apostle unayesoma ungesoma huku unalia, ndio tungeelewa tafsiri hiyo, lakini of course usilie, soma tu kawaida. Ehe.
Ole wangu Bwana wangu.
Ndiyo. Rudia tena, ole.
Ole wangu Bwana wangu. Kwani kiliazimiwa kile.
Nini kiliazimwa hicho? Ehe.
Mtu wa Mungu akasema.
Mtu wa Mungu ni nani huyo?
Nabii. Kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali.
Ndio.
Akakata kijiti.
Akakata kijiti. Nani alikata kijiti?
Nabii.
Nabii. Ehe.
Akakitupa pale pale.
Akakitupa pale pale shoka lilipotumbukia.
Chuma kikaelea.
Shoka lile likavutwa kutoka chini kwa kipande cha mti, likaja juu linaelea namna hii. Naona mamlaka ya nabii hiyo. Lakini kumbuka huyo ni nabii na wale ni wana wa manabii. So really you cannot be the real man. Wewe ni mwana wana, hiyo ndo nafasi yako. Yaani maadamu ulinikuta hiyo ndo yani kwa maneno mengine nasema hivi, huwezi kuwa baba yako aliyekuzaa. Huwezi kuwa mama yako aliyekuzaa. Maadamu ulipozaliwa ukalia ng'ee, ukamkuta yuko anakuambia basi mwanangu, basi anakufuta. Hamtakaa mlingane hata siku moja. Kama ungekuwa wa kwanza mimi ningekukuta mahali nikakaa na ngoja unipe neno la kinabii. Lakini maadamu ulinikuta utabaki kuwa mwana. Ile pesa utabaki kuwa Mungu na wewe utabaki kuwa mwana. Utabaki kuwa mwana. Hata ungeota ndevu huku zimekaa kama Osama bin Laden, utabaki kuwa mwana wa nabii. Basi utabaki kuwa mwana. Fact, baba yako mara nyingine anapokupa nafasi akakwambia mwanangu, hebu nishauri hapa, unasemaje? Usiseme siku hizi namshauri. Wewe wapi wewe? Akikaa kwenye kiti kama baba utajikuta ni mtoto. Na wala yeye hawezi kuandika jina lake kwa ubini wako wewe. Hawezi. Utakaa kuandika yeye. Na ukikataa ukienda kupimwa damu yako itakutwa DNA ni ya kwake hata kama yeye humtaki. Ndio maana Paulo alijigamba pale katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 anasemaje? Ingawa mnao walimu wengi elfu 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 makumi elfu, lakini hamnao baba wengi. Baba ni mimi hapa peke yake, mimi ndio niliwazaa ninyi. Yaani mlipofungua macho mlinikuta mimi, nawaambia funguka, Bwana amekuonekania kuanzia leo. Ndio maana unaona makanisa kama Lutheran yanaitwa kwa jina la Luther. Luther, Martin Luther. Yaani wao kanisa lao lina jina la mtu. Si ukisikia Lutheran maana yake ni jina la Martin Luther, Lutheri. Lakini huyo huyo unaweza ukakuta mchungaji kavaa kola anafyatuka anasema, mnasema Mungu wa GeorDavie, mwambie wewe kola umeajiriwa, dhehebu lako ni la nani?
Mwambie, si unaona sasa unataka kumkosea heshima nabii wangu? Ina maana unamkosea heshima pia Martin Luther, ndio maana yake. Kwa sababu yeye hayupo, amekufa, lakini mmekazana tu Luteri, Luterani, Luteri. Jina la mtu hilo. Na kuna watoto wake wapo sasa hivi Marekani, wale waliokuja wajukuu jukuu wapo. Wanaitwa fulani fulani Luther, fulani Luteri, fulani Luteri. Jina la mtu. Roman Catholic inaitwa kwa jina la mji Rumi, mji wa Roma. Ina maana dhehebu lenu nyinyi ni Roma kule kwenye jina la mji. Kama nyinyi mseme wote sisi ni wa Kisongo, ndio maana yake, ambayo haina maana for real. Haina maana. Haina maana. Baptist maana yake wamekwenda kwa jina la Yohana Mbatizaji, John the Baptist. Yohana Mbatizaji. Baptist maana yake ndio hiyo, John the Baptist. Kwa hiyo wanaitwa kwa jina la ubatizo, jina la mbatizaji. Hamna kitu kinachokwenda bila kufuata chanzo, roots. Kwa hiyo nyie msione aibu mnaposema namshukuru Mungu wa GeorDavie, wewe usione aibu wewe. Usione aibu kabisa. Na wala nikwambie wazi kabisa. Nikwambie wazi. Enzi hizi sio za ujima wa kiroho. Ukikuta watu madhehebu makanisa wanaongea kwamba anatumia nguvu za giza, jua hao watu bado wanaishi katika enzi za ujima wa kiroho. Sisi hatuko huko tayari. Tuko katika enzi za maendeleo ya ishara, ajabu na miujiza, the advanced anointing. Advanced anointing. Watu tumesoma shule, kuna vitu vingi ukitaka, kuna diploma, then kuna advanced diploma. Lakini ukitaka unasema hii advanced hatuijui. Hii ni nguvu za giza, sisi tunajua diploma tu. Sasa wewe hata kuongea tunaona uvivu, tutapoteza nafasi muda wetu bure kukuongelea wewe. Yaani tunapoteza muda kukuongelea wewe hujui advanced diploma. Tuende katika neno. Turudi katika neno. Ah, safi, hiyo imepigwa vizuri angalau. Ah, tuendelee hapa. Soma pale.
Mstari wa 7. Akasema, kiokote.
Akasemaje?
Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Nani alisema kiokote? Anatoa oda. Kwanza angalia. Chuma kimetumbukia, nabii kwenye maji akakata kimti, akasema kilitumbukia wapi pale? Akarusha. Tap. Shoka likaja juu, hilo linaonekana linarudi kidogo. Yaani kile kijiti kimekuwa kama boya. Imeshikilia nini? Shoka. Nabii anamwambia kiokote. Yeye akaendelea kwenye kupunga hewa katika ule upepo tu wa kando ya mto Yordan, wakati wao wanakata miti. Kwa hiyo kila wakiwa na shida wanarudi kwa nani? Kwa sababu wako naye, ndio security yao. Nataka kuwaambia hivi wana Ngurumo, na ninamaliza somo langu hapo sasa. Msije mkaenda peke yenu wakati wowote. Usije ukaenda peke yako ukamwacha nabii nyuma. Usije ukaenda peke yako katika jambo lolote ukaacha security yako nyuma. Unaweza ukasema, yes, mtu tu, Mungu yuko kokote. Okay, wale ni wana wa manabii, wewe hujawa mwana wa nabii kikamilifu kama vile wale. Unajua wana wa manabii maana yake wale walikuwa ni manabii wadogo, ndio maana yake. Sio waumini. Wewe ni mwana wa nabii kwa upande wa uumini. Lakini wale walivyokuwa wanaitwa katika Biblia wana wa manabii, maana yake ilikuwa ni Manabii wadogo, yani tayari walikuwa na kaupako fulani, wanaweza kuchoma moto karatasi kidogo zikawaka moto kabisa, lakini walikuwa wanamuona baba yao Elisha. Lakini angalia, wale wangeweza kusema Mungu si hata sisi tunaye tu bwana, lakini walisema nabii, twende wote, twende wote bwana, twende, wewe ndio baba yetu, twende wote, twende wote. Juzi nilibahatika kumuona mmoja ya watu waliondokaga hapa zamani. Nyinyi mlikuwa mnamfahamu. Wakati yuko hapa nilimpa nafasi ya kuhubiri hubiri hapa. Kachakaa kweli kweli. Umeacha ustaarabu, security. Unadhani utafanikiwa peke yako? Kama utafanikiwa, mifano ipo hiyo tayari tunayo huko nje live. Yani ukienda unaikuta tu kama billboard unaisoma. Unasema maisha hayo magumu, hatuwezi, tunarudi kwenye upako. Huo ndio ustaarabu sasa wa serikali ya ufalme wa Mungu. Au wanangurumo, nataka niwaambie wazi kwamba neno ninalowafundisha mimi ni neno sahihi, namba moja. Halina ila ndani yake. Tembea, tembea tuko kote duniani. Hata ukitaka kujaribu, ngoja nikwambie. Hii sasa ni sentensi nzuri na kupenda kiasi ambacho naweza nikakuruhusu kama baba alivyomruhusu mwana mpotevu. Mnakumbuka hiyo story? Akamwambia, yani nenda kajaribu mtaani. Nakuruhusu, yani nakuruhusu kabisa, nenda. Lakini nakupa neno moja la upendo litakalofunika angalau ukipigwa huko ukaja mikono kichwani, jua nyumba, angalau unajua mlango wa kuja ndio huu hapa. Wale wanaokaa kwa utulivu wakaendelea watazidi kuona mafanikio hatua hadi hatua, utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, baraka hadi baraka, muujiza hadi muujiza, ishara hadi ishara. Ninyi hamjiulizi, ninyi hamjawahi kujiuliza yule baba alikubali kumruhusu mtoto wake, ghafla tu kafyatuka asubuhi, anamwambia nipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia niondoke. Akamwambia I love you so much kiasi kwamba nakuruhusu ufanyeje, uende ukajaribu kwenda bila nabii, kwenda bila baba. Sio afya kwako, sio afya kwako. Afya kwako ni kukaa chini ya ulinzi, security ya mkono wa baba, mkono wa nabii. Yule mama pale, huyu mama hapa, ndio mama, kwa mkono wako wa kushoto gusa sehemu hii hapa, hapo ndio kuna kitu fulani ndani kina develop uvimbe fulani. Wakati ulipokuwa unakuja nimekiona, lakini hapo ulipokaa Yesu amekuponya hivi sasa. Kuanzia sasa umepokea uponyaji kabisa na haitarudi hiyo hali tena maishani mwako. Uko huru, uko huru. Powerful, powerful. Mwache hapo hapo aendelee kupokea nguvu ya Mungu kwa sababu kuna operation, naweza kuona kuna operation bado inaendelea ndani yake. Umeweza kuona, angalia, unaona kuna operation inaendelea ndani yake. Anapokea, ni kitu ambacho kilikuwepo, kimekuwa kikidevelop ndani yake taratibu, lakini sasa Mungu amemgusa na kumfungua na kumponya kabisa. Amen. Hallelujah. Nimemaliza somo langu kwa baraka sana. Wangapi wanamwahidi Mungu kwamba wataenda na nabii? Wangapi wanamwahidi Mungu kwamba hawatamwacha baba yao kiroho nyuma? Wangapi wanamwahidi Mungu kwamba watatembea na Mungu siku zote? Pokea baraka kamilifu. Pokea baraka kamilifu.
Twakupa utukufu na sifa, twainua mikono yetu kusifu jina
Pokea baraka.